Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hii leo tumekuandalia makala maalum ya baadhi ya taarifa za biashara ambazo dawati la Mitikasi Leo imezichagua kama taarifa zilizovunja kingo katika ngazi za kimataifa na barani Afrika mwaka huu. Yaliyomo, tunaanza na suala la urembo, vipodozi na kujichubua ngozi, biashara inayoendelea kunoga barani Afrika. Baadaye tulikupasha taarifa ya kuhalalishwa kwa matumizi ya bangi nchini Afrika Kusini na ukuzaji wa bangi ya kimatibabu nchini Lesotho. Je, ni wakati wa bara Afrika kupendekeza ukuzaji wa utumizi wa bangi hasa ile ya kimatibabu? Kisha turejelea mwingilio wa Uchina barani Afrika na jinsi unavyofanya mataifa mengi yaliyo na ushawishi mkubwa wa kiuchumi kufikiria upya kuhusu michango yao hapa barani. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, hujambo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Twende kazi. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Mimi ni Peter Mwangangi. Simulizi yetu inang'oa nanga na taarifa za urembo, vipodozi na masala ya kujichubua ngozi, biashara ambayo inaendelea kunoga barani Afrika. Mapema wiki hii, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amezua gumzo mtandaoni baada ya kumkosoa malkia wa urembo wa mwaka huu Afrika ambaye pia ni Mganda kwa kuvalia nywele za Kihindi. Na hayo hayakomi hapo. Mwezi wa Novemba, mwanamitindo kutoka Marekani Blac Chyna alipokea pingamizi kubwa nchini Nigeria wakati alipokuwa akizindua bidhaa za kujichubua au kupunguza weusi. Sekta hiyo imerekodi ukuaji si haba katika kipindi cha miaka 5 kutoka dola bilioni 7.9 hadi dola bilioni 11.5 mwaka wa 2017. Tupate kauli za watu kutoka Nigeria.
On the other hand, there's an underlying problem that we have as a society where we feel that to be white is really what the goal is.
Lakini kama jamii tuna shida ya kuwa mweupe ndio lengo hasa.
Otherwise, why would you term the product Whitenicious? You could call it hyperpigmentation,
Lakini kwa nini uipe jina Whitenicious bidhaa hiyo?
reducing cream. You could call it so many other names, but the very fact that the name that was chosen was Whitenicious and that that's what's being promoted and publicized, that is a very big issue.
My biggest market is not Nigeria. Our market
Soko kubwa la bidhaa zangu hata lipo katika nchi ya Marekani na wala si Nigeria.
official launch of the store.
Bidhaa hiyo kwanza inatengenezwa Marekani, hapa tunazindua soko tu.
No hydro.
Bidhaa zetu zimethibitishwa kuwa salama kinyume na inavyodaiwa.
If I, as an African woman, can create that,
Mbona hawatoi pingamizi kwa makampuni mengi yanayowadhuru?
why don't they that are poisoning them?
Kando na hayo, tumefuka moshi mwaka huu ambapo tuliangazia kuhalalishwa kwa matumizi ya bangi Afrika Kusini na biashara ya kukuza bangi kwa matumizi ya matibabu nchini Lesotho. Matukio hayo yalizua mdahalo wa iwapo ni wakati wa bara Afrika kuhalalisha ukuzaji wa bangi ya kimatibabu. Utafiti kutoka kwa taasisi ya Grandview Research inasema kuwa sekta ya bangi nchini Lesotho itakuwa ya kima cha thamani dola milioni 100 ifikiapo mwaka 2025. Tupate kauli ya mwanaharakati aliye pia wakili aliyepigia upato kwa Kenya kuhalalisha matumizi ya bangi ya kimatibabu.
Kuna marijuana ile ambayo ya kuvutwa, ile ambayo iko na THC inafanya watu wakuwe high, na kuna hii ambayo inaitwa hemp. Tunataka serikali kwanza mingi za Afrika ziangalie kukuza hemp. Wakulima wakipatiwa leseni waweze kukuza hii hemp, wanaweza tengeneza karatasi nayo, nguo, pia madawa.
Ilikuwa wazi mwaka huu kwamba Marekani ilikuwa imeanza kuingia kiwewe kutokana na mwingilio wa Uchina barani Afrika. Hii ni baada ya Uchina kutoa mkopo wa dola bilioni 60 kama ufadhili kwa bara Afrika katika kongamano lililoandaliwa mjini Beijing ambalo lilihudhuriwa na wakuu mbalimbali wa serikali kutoka Afrika. Kutokana na hilo, Marekani iliongeza mgao wake kwa bara Afrika. Aidha, waziri mkuu wa Uingereza Theresa May na kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel walifunga safari hadi katika mataifa kadhaa ya Afrika kujaribu kusawazisha ushawishi wa Uchina barani. Mwaka ujao, wengi wanasubiri kuona iwapo ushindani wa ubabe katika ushawishi bara Afrika utaendelea kutoka mataifa yaliyostawi kiuchumi. Kuiweka ratili hii katika mizani, naungana naye mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo ambaye pia amekuwa akifuatilia masuala haya. Mwaka ujao ubabe huu tutaendelea kuona ukifanyika kweli?
Bila shaka Waswahili wanasema kwamba kila mwamba ngoma huivuta kwake. Kwa hivyo yeyote ambaye anataka kufaidi, iwe ni katika biashara au malumbano haya ambayo tumeyaona, lazima atatia jitihada zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ndo mwanzo tu wa ngoma.
Na mvutano huu kati ya mataifa yenye yamestawi kiuchumi utafaidi nani?
Kwanza kabisa kuna mara mbili mataifa yanayohusika.
Naam.
Yeyote atakayeweza kulipiku taifa lingine basi ataweza kufaidi katika kuangazia au kuwa na ushawishi mkubwa katika bara Afrika. Na vile vile sasa Afrika ni kama msichana mrembo. Unajua ukiwa ni mrembo alafu kuna jamaa wengi wanakutafuta wanataka uweze kuwasikiza, basi unakuwa uko kwenye soko. Kwa hivyo Afrika sasa iko sokoni, lakini lazima viongozi wa Afrika pia wakuwe makini wasiweze kwenda na maji au na ule mvumo.
Asante sana Zawadi kwa hayo.
Shukran.
Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye taarifa zilizowagusa wataalamu wetu zaidi kutoka kote barani Afrika ambazo wanahisi zilizua mdahalo mwaka huu. Kama ilivyo ada, tuliwauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu habari za biashara walizopigia kipato kikubwa mwaka huu. Tazama.
Tukio kuu miongoni mwa matukio yaliyotokea Afrika mwaka huu wa 2018 ni hali ya kutegemea sana nchi ya China nchini Kenya. Nchi ya China imekuwa ndio tegemeo kuu kwa nchi ya Kenya kutokana na mikopo na misaada ya aina yoyote mikubwa mikubwa.
Tukiangalia Ethiopia, kulikuwa kuna mabadiliko ambapo tuna prime minister mpya ambaye analeta mabadiliko makuu kwenye uongozi wake, na zaidi hapo Mugabe ambaye kwa kweli watu wengi tulikuwa hatudhani kwamba tutamuona kwenye maisha yetu akishuka, lakini na yeye akaachia ngazi. Hivi ni vitu vichache ambavyo nikavifikiria tukasema kwamba vimebadilisha na vilikuwa vikuu kwa 2018.
Moja ya matukio ambayo ninayakumbuka katika habari mwaka 2018 ni mataifa ya Ethiopia na taifa la Rwanda kufungua boda zao ama kuachia boda zao kuwa na kile ambacho kwa Kiingereza wanaita visa on arrival, yani watu wanapata vibali vya kusafiri nchi hizo wanapofika katika nchi hizo.
Na kwa sasa tuangazie taarifa zingine za biashara zilizosheheni mwaka huu. Mwezi Septemba mwaka huu, nchi za Ethiopia na Eritrea zilifungua upya mipaka yake na kurejesha kwa uhusiano uliodorora kwa zaidi ya miaka 20. Muda mfupi baadaye, waziri mkuu wa Uhabeshi Abiy Ahmed aliteua nusu ya wanawake katika baraza lake la mawaziri. Aidha, Ethiopia iliruhusu wawekezaji wa kimataifa kununua hisa katika makampuni yanayomilikiwa na serikali ikiwemo Ethiopian Airlines, swala linalotajwa kuinua uchumi. Afrika Kusini imekuwa taifa la hivi punde kukubali mkataba wa kufanya biashara na usafirishaji huru wa bidhaa barani Afrika. Mkataba huo muhimu unalenga kubuniwa soko huru moja barani Afrika litakalorahisisha uchukuzi wa bidhaa na huduma barani. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kumekuwepo na mtazamo sawa na huu, lakini bado mwafaka wa soko huru la usafirishaji wa bidhaa na kufanya biashara haujapatikana tangu kufufuliwa kwake mwaka wa 2000. Tukirudi katika suala la mkataba wa kuwezesha uhuru wa biashara barani, ni mataifa 13 pekee kati ya 54 barani yaliyokubali mkataba huo. Swali ni je, barani litaweza kuafikiwa ikizingatiwa kwamba makataa ya kukubali mkataba yamekaribia? Kuondoka kwenye vyombo vya habari tuelekee kwenye muziki. Mwaka 2018 sauti, nyimbo na waimbaji waliendelea kuongezeka kwa kasi. Aliyewika zaidi ni nyota wa pop wa Nigeria Wizkid aliyejiunga na orodha ya kimataifa ya wasanii waliopata fedha nyingi zaidi baada ya kuweka kibindoni takriban dola 700,000 kwenye tamasha nchini India. Nchini Uganda, Bobi Wine aliutumia mziki wake unaopendwa zaidi na vijana kulivutia kundi hilo katika siasa. Na hii leo Diamond Platnumz kutoka Tanzania ameomba msamaha kwa kutumbuiza wimbo ambao awali ulifungiwa na serikali ya nchi hiyo.
Mwezi Septemba, kampuni ya kupeperusha filamu kupitia mtandao Netflix ilinunua filamu yenye asili ya Nigeria na kutangaza mipango ya kupanua huduma zake kwingineko barani Afrika. Sekta ya filamu ilishuhudia mabadiliko yake huku filamu ya Rafiki kutoka Kenya ikipigwa marufuku ya muda kutokana na kile kilichodaiwa kuwa maudhui ya kupotosha. Hata hivyo, filamu hiyo imeonyeshwa katika maeneo mengine duniani ikiwemo Afrika. Nchini Tanzania, jeshi lilianza kusimamia mchakato wa kukusanya korosho kutoka kwa wakulima na pia kutoa ulinzi kwa maghala makubwa kufuatia agizo la Rais John Pombe Magufuli. Kiongozi huyo pia alisema korosho zitanunuliwa kwa bei ya zaidi ya dola 1.3 kwa kila kilo kabla ya kutafutiwa soko. Mwanahabari wa BBC mjini Dar es
Iliyopita korosho ilikuwa ina bei yake ilifika juu sana mpaka kwenye shilingi 5,000 kwa kilo. Kwa hiyo mgogoro mkubwa uliopo sasa hivi ni kuhusu bei tu.
Mwingilio wa jeshi kuhusiana na swala zima la korosho, unaona kilimo cha korosho kitalainishwa ama?
Jeshi limeingilia, sio kwamba limeingia katika biashara ya korosho. Jeshi lipo pale kutokana na maagizo ya rais kwamba liende likusanye na lianze kuchakata.
Huyo alikuwa ni mwanahabari wa BBC Dar es Salaam, Abubakar Famau. Na sasa naungana na mwanahabari mwenza Linus Mwashigadi kutueleza zaidi kuhusiana na swala hili. Hivi majuzi ulikuwa Uhabeshi.
Naam.
Katika pitapita zako umeona vipi hali ya biashara pale?
Biashara bila shaka zimenoga ukiangazia kwamba uhasama ambao uliokuwa baina ya Ethiopia na Eritrea umeweza kumalizwa kutokana na waziri mkuu ambaye aliingia, na kutokana na hilo umeona kwamba safari za ndege zimeweza kuanzishwa kutoka Uhabeshi kuelekea Eritrea. Sasa hii ina maana kwamba usafiri wa bidhaa, usafiri wa watu utaweza kulainika katika eneo hilo. Kando na hayo ni kwamba niliweza kuona kwamba kuna baadhi ya mijengo ambayo inakuja inachipuka, kumaanisha kwamba wameweza kukubali wawekezaji kuweza kuingia katika chumi za Ethiopia, jambo ambalo lilikuwa haliwezi kufanyika hapo awali.
Asante sana Linus. Na sasa tukio ambalo sisi hapa BBC tunaendelea kujivunia ni kuzinduliwa kwa kipindi hiki cha Mitikasi Leo ambacho ni cha kwanza kabisa barani Afrika kinachoangazia uchumi na biashara katika lugha ya Kiswahili. Kilipeperushwa hewani kwa mara ya kwanza tarehe 19 Novemba mwaka huu. Mola akiridhia, hapo mwakani tutaendelea kukupa uhondo wa biashara kote barani Afrika pamoja na vidokezo vya kukusaidia wewe kuwekeza fedha zako vizuri. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili na kwenye Twitter mimi ni @PeteMwangangi. Mwisho mwa Mitikasi Leo kutoka BBC. Kwa niaba ya waliofanikisha makala haya, mimi ni Peter Mwangangi. Mola akiridhia, tupatane papa hapa hapo mwakani. Kwa heri.